Mheshimiwa Hasna Mwilima, nimekuona. Swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kabla sijauliza swali la nyongeza, tarehe 7 mwezi huu nikiwa hapa bungeni, wakati ninachangia mpango wa maendeleo wa miaka 5, nilichangia jambo ambalo kwa namna moja au lingine inaweza ikawa limewagusa sana Watanzania, lakini pia baadhi ya waheshimiwa wabunge humu ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, nilifanya vile kwa kutaka kuboresha shirika letu la ATC, lakini kwa kuwa inawezekana kwa namna moja au nyingine nikawa nimewakwaza Watanzania hasa wanawake wenzangu, naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kuomba radhi kwa kauli yangu ile ambayo niliyoitoa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, baada ya kuomba radhi wa Tanzania hasa wanawake wenzangu, naomba sasa niulize.
Mheshimiwa Hasna, kabla hujaendelea, nitaka kuambia Mheshimiwa Bunge, huo ndio uungwana. Tumeipokea radhi hiyo. Mheshimiwa, endelea kuuliza swali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mji wangu wa Nguruka ambao una vijiji viwili, tumeishaomba sana TAMISEMI mji ule uweze kukuzwa na uwe mamlaka ya mji mdogo, lakini kwa mujibu wa vigezo lazima kata ya Nguruka, kata ya Itebula zipewe mamlaka ya kuongeza vijiji na kuongeza vitongoji ili waweze kukizi haja. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mji ule una watu zaidi ya 100,000, niombe sasa serikali ya TAMISEMI, je, iko tayari kutupa ruksa ya kufanya mchakato wa kuongeza vijiji na vitongoji ili tuweze kukidhi haja ya kuwa na mji mdogo wa mamlaka ya Nguruka? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Waitara, majibu kuhusu mji wa Nguruka.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hasna Mwilima, mbunge wa Uvinza kama ifuatavyo. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge mwenyewe kwamba tayari eneo lake alikidhi vigezo vya eneo hili kuwa mji mdogo kwa maana ya mamlaka, lakini tunaomba tupokee maoni yake, tutayafanyia kazi na pale ambapo itakuwa imekidhi vigezo basi tuone namna ya kufanya kuboresha eneo hili. Na ni kweli kwamba mji wa Nguruka ni mji mkubwa, ukipata hadhi unaweza ukakua kiuchumi, lakini pia kupeleka karibu huduma za wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.